Hatimaye Donald Trump amefunguka sasa kwa nini hakumkaribisha kiongozi yeyote wa Afrika kwenye sherehe za uapisho wa kuapishwa kwake kama rais wa 47 wa taifa la Marekani, isipokuwa alimkaribisha tu Ibrahim Traore peke yake. Hatimaye amefunguka. Na kufunguka kwake Donald Trump ni kuwa, kwanza tunajua kuwa Donald Trump amekuwa ni mtu ambaye hata wakati akiwa ni rais wa 45 wa Marekani, tunakumbuka pia vile vile hakuwakaribishaga hawa viongozi wa Afrika. Ingawa huku sasa kwenye uapisho huu wa awamu hii viongozi wawili wa Afrika walionyesha nia kabisa ya kutaka kwenda na walikuwa wanasubiri kabisa mwaliko waweze kwenda. Na viongozi hawa sasa ni kutokea taifa la Msumbiji na taifa la Nigeria. Nafikiri unajua Nigeria pale kwa Bola Tinubu. Kwa hiyo walikuwa wameonyesha nia kabisa, lakini matokeo yake yeye Donald Trump alimwalika Ibrahim Traore na ilikuwa ni personal invitation. Sasa ye mwenyewe amefunguka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawa viongozi wa Afrika hawaamini, na kutokuamini kwao nitakueleza sababu. Kwa sababu nakumbuka Donald Trump mwanzo kabisa, na nimekuwa nikiongea kuwa matusi ya Donald Trump kwa Waafrika yasichukuliwe kama ni mbaguzi wa rangi, bali matusi haya yachukuliwe kama ni changamoto ya kutaka kuona Afrika inaenda wapi. Donald Trump aliwahi kuongea akasema, miaka zaidi ya 60 ya uhuru wa Afrika hawa bado hawajaweza kuwahudumia wananchi wao, bado hawajaweza kuwapa mahitaji wanayoyahitaji wananchi wao. Alisema ni watu ambao wanaenda kununua silaha kwa ajili ya kuja kuua raia wao wenyewe ili waendelee kubakia madarakani au kusalia madarakani. Akasema watu wa namna hii wasipowajali watu wao wenyewe, ni nani atakayewajali watu wao? Ni maneno ya Donald Trump haya, na unaona katika sera za Donald Trump, yeye anakuambia America First. Ndio maana ya ile anasema MAGA, Make America First, I mean great again. Ndio maana ya kirefu cha MAGA, Make America Great Again. Lakini anakuambia America First. Chochote anachokifanya Donald Trump anakifanya kwa ajili ya maslahi ya Wamarekani na sio mtu mwingine. Na ndio maana unakuta yeye anasema America First. Kwa hiyo sasa akawa ameongea haya mambo kuwa viongozi wa Afrika wanakuwa wako busy, mfano kuweka fedha kwenye akaunti za nje, mpaka zile serikali za nje zinakuja kushtukia, mpaka wanasema jamani, kuna mtu huku ana fedha nyingi. Na fedha hizi kumbuka, sio wanafanya biashara kuwa mtu amelima mashamba au amefanya biashara amepata fedha nyingi. No, ni fedha wanazoiba, wanazowaibia wananchi wao, fedha ambazo zingetumika kwenye maendeleo, fedha ambazo zingetumika kuleta maji safi na salama, fedha ambazo wangezitumia kujenga miundombinu ya barabara, wangezitumia kuleta umeme ili kurahisisha mahitaji ya nishati, fedha ambazo wangezitumia kwenye maendeleo mbalimbali, wangetumia kwenye sekta za afya, na mambo yakawa yamekaa vizuri na watu wa Afrika wakaendelea kuishi vizuri. Lakini unakuta kiongozi mmoja wa Afrika ameiba hizi fedha zote, ameenda kuzificha kwenye akaunti za nje. Ndio maana Donald Trump akasema wa Afrika hawajitambui na hawajielewi. Sasa alimwalika Ibrahim Traore kwa sababu Ibrahim Traore na inaonekana ndio amemuelewa sasa Donald Trump ni nini anachokitaka. Kwa sababu Ibrahim Traore yote anayoyafanya ni kwa maslahi ya Waafrika, sio maslahi ya watu wa nje, tofauti na viongozi wengine ambao sasa unaona tu baada ya kuapishwa huyo kiongozi anakuwa yuko busy na safari za nje, yuko busy, mara ameenda Ufaransa, mara ameenda nchi za Ulaya, mara ameenda China, mara ameenda Marekani, mara ameenda huku, mara ameenda huku. Sasa ndio viongozi hawa walikuwa wanasubiri pia mwaliko wa Donald Trump au mwaliko wa kuapishwa kwa rais wa Marekani, lakini matokeo yake Donald Trump hakumwalika kiongozi yoyote isipokuwa Ibrahim Traore, ambaye naye Ibrahim Traore naye alikataa huu mwaliko, akasema hapana, mimi niko busy na usalama wa nchi yangu ni mdogo, kwa hiyo lazima niwe busy katika kulinda ili taifa langu. Sasa imagine viongozi ambao badala ya kuwaza maendeleo kwa raia wao, badala ya kuwaza wafanye nini kuwatoa au kuzitoa nchi zao na umasikini, kuzitoa nchi zao kwenye machafuko, kwa sababu nimekuambia walioonyesha interest sana ya kwenda kwenye uapisho huu wa Donald Trump ni rais wa Mozambique Na rais wa Nigeria kwa Afrika. Lakini angalia hizi nchi zote mbili bado zinasumbuliwa na umasikini na bado zinasumbuliwa na makundi ya magaidi hizi nchi. Sasa unakaa unajiuliza kwa nini msikae mkajaribu kuweka mambo sawa katika mataifa yenu, lakini wako wanasubiri wapewe mwaliko wa kwenda kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais wa Marekani huku mataifa yao yanapitia changamoto na hali ngumu. Ndio hii Donald Trump hajataka kabisa kuli entertain hili swala, na ndio maana akatuma mwaliko binafsi kumwalika Ibrahim Traore, mtu ambaye ana misimamo kama ya kwake, kwa sababu najua Donald Trump anataka watu wenye misimamo, na ndio maana mnaona kwenye hizi executive order ambazo anasaini Donald Trump, kuna zingine ambazo pia mkumbuke zitaleta madhara kwa upande hasa wa yale mataifa ambayo yamekuwa ni tegemezi kubwa sana kwa Marekani. Na mnakumbuka Donald Trump yeye huwaga haentertain mambo ya misaada. Anasema kama nchi ambazo bado zimepata uhuru lakini bado zinamtegemea Marekani aweze kuzipa misaada, hizi nchi tunahitaji twende tukazikoloni kwa upya tena. Ni maneno ya Donald Trump, sio ya kwangu mimi, maana kuna mtu mwingine sasa, wewe unaongea nini? No, huyu ni Donald Trump ameongea, sio mimi. Kwa amesema hizi nchi zinahitaji kuwa colonized tena kwa mara nyingine. Wakati ameingia ile awamu akiwa ni rais wa 45, mnakumbuka viongozi wengi wa Afrika wakasema Donald Trump ana matusi, ametutukana na hivi. Ndio maana nikasema matusi ya Donald Trump yasichukuliwe kama ni ubaguzi wa rangi, lakini matusi haya yachukuliwe kama ni changamoto ambayo tunatakiwa sisi tuanze na sisi kudili na matatizo ambayo tunayo Afrika, badala ya kukimbilia nje huko, badala ya kwenda huko nje na viongozi wetu waende wakadhalilishwe, wakatukanwe, mwisho wa siku ndio matusi hayo ya namna hiyo. Lakini inatakiwa ichukuliwe kama changamoto. Ibrahim Traore amechukua haya matusi kama changamoto ya sisi wa Afrika na kuweka vipaumbele kuwa ni maslahi ya Afrika. Ndio maana unaona anafanya mambo mengi sana kwa maslahi ya Burkina Faso. Ndio maana Ibrahim Traore anakuambia Burkina Faso first, achana na mambo mengine. Ndio maana hataki kuondoka ondoka hapo mara aende sijui wapi. No, ni safari moja tu ametoka nje ya bara la Afrika, alienda Urusi kwa Vladimir Putin, kwa sababu kumbuke wakati ule wa hii Russian Africa Summit ambayo ilifanyika St. Petersburg, ndio Ibrahim Traore aliondoka akaenda kule Urusi, na kwenyewe alienda ni kwa sababu Urusi ndiye mtu pekee ambaye anapambana sana na makundi ya kigaidi, tofauti na watu wa magharibi ambao wao wanakuwaga ni wafadhili wa haya makundi ya kigaidi ambayo yalikuwa yanaisumbua Burkina Faso, wakati upande wa pili wanajitambulisha kama na wao wanapambana na makundi ya kigaidi. Kwa hiyo ndio maana unaona Ibrahim Traore safari yake ilikuwa ni hiyo moja, kwenda upande wa Urusi kwenda kuongea na watu, lakini safari zingine alizikataa. Ndio maana tunaona huu mwaliko wa Donald Trump aliukataa. Tunaona kulikuwa na mwaliko wa China. China aliita viongozi wa Afrika na viongozi wengi, marais kwa mawaziri wakuu wengi walienda, lakini Traore bado hakwenda, alikataa huu mwaliko pia. Kwa nini? Kwa sababu alisema ninahitaji kwanza kuendelea kuijenga nchi yangu au kulijenga taifa langu. Kwa hiyo haya ndiyo yanayosababisha, ndio maana nimetaka nikuletee hii taarifa kuwa Donald Trump sasa amefunguka, kwa sababu viongozi hawa wa Afrika badala ya kudili na matatizo ya wananchi wao, badala ya kudili na mambo yanayosumbua mataifa yao, wako bize kusubiri mialiko ya kwenda huko Marekani. Kwa Donald Trump sio kama Biden alikuwa anawaalika viongozi wa Afrika wengi wanaenda na yeye amekuambia hapana. Yeye kwanza anadili na Marekani yake, anataka irudishe kwanza Marekani pale kwenye nafasi yake ilipokuwa, kwa sababu kwenye utawala wa Joe Biden wahuni wamekuwa wakichezea chezea Marekani. Kwa wamesema anataka irudishe. Ndio maana umeona amekuwa na vitisho vingi mpaka akimwambia Urusi ingia kwenye meza ya mazungumzo ya amani, vinginevyo utaona cha mtema kuni. Urusi naye amemwambia brother, ukicheza na mimi uchumi wako utaanguka. Na hapa kweli Donald Trump anahitaji awe makini. Umakini wake unahitajika kwa sababu kumbuka, Vladimir Putin ndio aliitambulisha fedha ya BRICS. Sasa maana okay, Trump alichokiongea amesema wataweka vikwazo, wataongeza vikwazo zaidi na kuweka ushuru zaidi, lakini Marekani inahitaji Urusi sana kuliko Urusi inavyoihitaji Marekani. Ndio historia namna inavyoongea, kwa sababu ya mambo mengi kuweza kununua au matirio mengi na vipuri vingi kuweza kuvinunua Urusi. Kwa hiyo ndio maana hapa unaona naye Trump, Vladimir Putin, unaona naye amesema kuwa hii Kama Marekani akiamua kufanya hivyo au Donald Trump akiamua kufanya hivyo, yataathiri uchumi wake mwenyewe. Mimi hata siathiriki kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa hiyo huyu ndio Donald Trump amefunguka kuwa hakualika viongozi wa Afrika, ametaka wapambane na hali zao huku. Ndio maana umeona mpaka misaada amesema ataondoa misaada. Afrika hatuhitaji misaada, no. Na kutembea kwenye kauli ya Magufuli aliyosemaga tunahitaji kuwapa misaada wanaotuletea misaada yao. Sisi hatuhitaji misaada, lakini viongozi wa Afrika wanadhani tunahitaji misaada sana. Ndio maana Donald Trump amefunguka, amesema nyie kaeni huko huko, mimi sitaki. Kwa hiyo yeye ameapishwa na viongozi wa Afrika wa kwenda, ingawa wengi walionyesha nia ya kwenda, lakini kuna viongozi aliowaalika wa dunia na wao pia vile vile hawakwenda, walikuwa na wao busy na mambo yao. Kiongozi mmoja wapo alikuwa ni Xi Jinping wa China, lakini mwingine alikuwa ni mwanamama Meloni, huyu waziri mkuu wa Italy, na wao hawakwenda kwa sababu anawaalika watu ambao wanaona kabisa wako smart kichwani. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Wanaukuu wa Mwafrika, tunashukuru kuendelea kutusupport. Support yenu ni muhimu sana pale unapoangalia video zetu, unapo subscribe, unapo share na kulike pia vile vile, basi support yako inakuwa iko appreciated hapa katika hii channel yetu ya Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Asanteni sana.